Baada ya maoni mengi kutoka kwa wadau mbalimbali wa muziki wa Injili kutamani kufahamu historia kadha wa kadha kuhusu muziki wa Injili na waimbaji Tanzania, Afrika na dunia kwa ujumla, sio tatizo kwetu. Leo nipo na historia nzuri sana ya mwimbaji mkubwa wa nyimbo za Injili kutoka Afrika nchini Nigeria.
Only you, Jesus. Only you, Jesus.
Mwimbaji maarufu Afrika wa nyimbo za Injili Ada rasmi kabisa alianza huduma ya kumtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji akiwa na miaka 10. Jina lake halisi ni Ada Ogochukwu Ehi, na mwaka 2009 ndio mwaka rasmi alipoamua kuingia kwenye industry ya music, na hii ni baada ya kujiunga na Love World Record. Ada yuko chini ya kanisa la Christ Embassy, mahali ambapo ni chimbuko la waimbaji wakubwa kama vile Frank Edward. Kwa Tanzania naweza kulifananisha kanisa hilo na kanisa la Mito ya Baraka kwa kulea huduma za uimbaji. Ada amezaliwa kwenye familia ya Victor na Mabel Ndukaba ambao ni wazazi wake Septemba 18 mwaka 1987 akiwa na kaka zake watatu wakiwa na mapenzi sana ya kusikiliza record mbalimbali za muziki wa Injili. Baada ya kufikisha miaka 10, Ada alipata nafasi ya kuchaguliwa kujiunga na kikundi cha uimbaji kilichokuwa kinafahamika kama Tosin Jegede ambacho kilikuwa na waimbaji maarufu. Amemaliza masomo yake katika chuo cha Lagos, yani Lagos State University, degree ya engineering, na rasmi alijiunga na kanisa la Christ Embassy. Alifanikiwa kuwa mmoja kati ya viongozi wakubwa wa kwaya ya Christ Embassy Church, na hapo ndipo palipompatia Ada fursa ya utumishi wake kwa viwango vingine zaidi. Ada ameolewa na Ehi Moses na wamebarikiwa kuwa na watoto wawili. Baada tu ya kutokana Only You, alianza kuachia nyimbo zingine nyingi kubwa za kumtambulisha zaidi. Ada kama mwimbaji wa kwanza pekee aliyefanikiwa kuingia mkataba na record label ya kampuni ya Free Nation Inc. Ada yuko kwenye listi ya waimbaji walioko chini ya mchungaji Chris Oyakhilome, na baadhi ya nyimbo zake zilimfanya Ada apate mialiko mingi ya kuzunguka na mchungaji wake Chris duniani kote. Baada tu ya kusign kwenye record label ya Love World Record iliyoko chini ya kanisa la Christ Embassy, alifanikiwa kutoa albamu ya Undenied Novemba 2009 chini ya record label hiyo. Ada amefanikiwa kukamilisha album kadhaa ikiwa ni pamoja na Undenied ambayo aliiachia mwaka 2009, Lifted and So Fly aliyoiachia mwaka 2013 pamoja na Future Now aliyoiachia mwaka 2017. Album za Ada zinaachiana miaka 4 kutoka. Baadhi ya nyimbo zake kubwa ni pamoja na Only You Jesus, I Overcome, I Testify, Cheetah. Mwaka 2017 Ada alifanikiwa kuingia kwenye listi ya Y Niger's 100 Influential Christian Personality in Nigeria, yani ni listi ya Wakristo 100 kutoka nchini Nigeria wenye ushawishi mkubwa zaidi. Mwaka 2017 huo huo Ada alifanikiwa kupata tuzo kutoka Groove Award for West Africa Artist of the Year nominees, yani ni mwimbaji bora wa mwaka Afrika Magharibi kwa mwaka 2017. Waimbaji wengine waliokuwa katika kinyang'anyiro hicho alikuwa ni Frank Edward, Sinachi, Joe Praise pamoja na The Preachers. Ada alifanikiwa kunyakua tuzo hiyo. Sasa kutokana na marcelblog.com, Ada Ehi ana pesa kati ya dola za Kimarekani 230,000.
Every day, everywhere.
Hakikisha una subscribe channel yetu ya Dfm Tz kupata stori kubwa zaidi za burudani za Injili pande zote duniani. Naitwa Innocent Mashauri.